Naweza kusema kwamba mambo ni mazuri kwa upande wa timu ya taifa ya Tanzania. Hii ni baada ya kuondoka na ushindi kwenye mechi iliyopita dhidi ya Uganda, na hii leo tena kwa mara nyingine wanashuka dimbani majira ya saa 2 kamili kuvaana na Uganda. Naweza nikasema kwamba Tanzania inahitaji alama tatu kwa ajili ya kujiweka kwenye mazingira mazuri ya kuweza kufuzu AFCON pale nchini Ivory Coast mwakani, yani mwaka 2024, mashindano ambayo yataanza mwezi Januari mpaka Februari. Sasa kwa upande wa kocha Adel Amrouche, kwenye kikosi cha hii leo amekuja na mabadiliko machache tofauti na kikosi ambacho kilianza kwenye mechi iliyopita. Watu wanakuambia kwamba kila mechi ina falsafa zake, na ndicho ambacho kocha Adel Amrouche amekifanya kwenye mechi ya hii leo. Na nikukumbushe tu kwamba hii ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Naitwa Chicharito JR, karibu. Golini Aishi Manula. Tunafahamu mechi iliyopita aliweza kuonyesha uwezo mzuri, kwa hiyo mwalimu Adel Amrouche inakuwa ni ngumu kuweza kumweka nje kwenye kikosi, hasa pia kutokana na aina ya mechi. Naweza nikasema kwamba Taifa Stars wanahitaji ushindi. Ili uhitaji ushindi ni lazima pia langoni uwe na golikipa ambaye ana ubora wa hali ya juu, na ndicho ambacho mwalimu kwa upande wake ameweza kukifanya. Beki wa pembeni kulia yupo Dickson Job. Kwa upande wa mwalimu Adel Amrouche ameona asimbadilishe Dickson Job kwenye eneo la beki ya kulia, hasa kutokana na namna ambavyo aliweza kuonyesha uwezo mzuri mechi iliyopita. Kwa hiyo mwalimu anajua nini hasa ambacho anakifanya kwenye eneo hilo. Wakati huo pia beki wa pembeni kushoto yupo Mohamed Hussein Zimbwe JR. Mohamed Hussein tunafahamu pia ubora wake, tunafahamu namna ambavyo amekuwa na utulivu mara zote. Mmoja ya mchezaji ambaye naweza nikasema kwamba amekuwa na umahiri wa hali ya juu kutokana na namna ambavyo amekuwa yupo kwenye kila mechi ambayo amekuwa akipata nafasi. Hivyo Mohamed Hussein yupo kwenye eneo hilo. Mabeki wa katikati Ibrahim Bacca, baada ya uwezo mkubwa, baada ya ubora wa hali ya juu kwenye mechi iliyopita, mwalimu anaendelea kumwamini kwenye kikosi cha kwanza, na huu ni wakati mwingine tena anaendelea kumwamini kwenye kikosi cha kwanza. Hivyo Ibrahim Bacca anapata nafasi ya kwanza. Tunafahamu tackling zake namna ambavyo zimekuwa zina umuhimu kwenye kikosi cha timu ya taifa, namna ambavyo amekuwa na kaba. Lakini pia kwenye eneo hilo hatakuwa peke yake, atasaidiana na Bakari Nondo Mwamnyeto. Tunafahamu kwa upande wa Bakari Nondo Mwamnyeto namna ambavyo amekuwa na utulivu, namna ambavyo amekuwa anacheza mara zote. Ni mchezaji kweli kweli, ni mchezaji mwenye utulivu, ni mchezaji mwenye vitu vingi, Bakari Nondo Mwamnyeto kwenye eneo la ulinzi. Lakini pia kwenye eneo la viungo wa katikati, Himid Mao Mkami yupo kwenye kikosi kama kawaida. Tunafahamu mmoja ya mchezaji ambaye amekuwa na ubalaha wa hali ya juu. Kama uliweza kumuona mechi iliyopita, namna ambavyo alitulia na namna ambavyo alikuwa anacheza, unajua kabisa kwamba huyu kweli ni kiungo wa kimataifa. Wakati huo Mzamiru Yassin naye pia atatumika moja kwa moja kwenye eneo la kiungo. Tunafahamu pia kwa upande wa Mzamiru Yassin namna ambavyo amekuwa anacheza, namna ambavyo amekuwa na utulivu wa hali ya juu. Hivyo mwalimu anajua nini hasa ambacho anakitafuta. Wakati huo Novatus Dismas naye pia kwenye eneo hilo hilo la kiungo, namna ambavyo mwalimu atakuwa anahitaji acheze kutokana na namna ambavyo anatumia. Tunajua Novatus mechi iliyopita alitumika beki ya kushoto, kwa hiyo mwalimu amemsogeza juu kidogo kwenda kucheza kwenye eneo lake mama. Kwenye eneo la ushambuliaji, Simon Msuva atakuwa mshambuliaji kutokea kwenye eneo la pembeni kulia. Kuna mara nyingine atakuwa anaonekana kama winga hivi, yani winga mshambuliaji ambaye atakuwa anacheza pembeni wakati akiingia katikati zaidi. Ni mchezaji ambaye tunafahamu amekuwa na ubora wa hali ya juu kwenye mechi zote za kimataifa, hivyo mwalimu ameona umuhimu wake pia wa kuendelea kumpanga kwenye eneo hilo. Wakati huo mshambuliaji wa kushoto atakuwa akicheza Abdul Suleiman Sopu.
Kutokana na namna ambavyo mwalimu anahitaji kuitumia mechi yenyewe, anahitaji kuona Tanzania inacheza mpira wa kuvutia, anahitaji kuwaona wachezaji wakiwa wanaweka utulivu namna ambavyo wanacheza. Tunajua Abdul Suleiman amekuwa na wakati mzuri pia ndani ya Azam, hata pia kwenye timu ya taifa. Mbwana Ali Samatta atakuwa akitumika kwenye eneo la ushambuliaji hii leo. Mwalimu atakuwa akihitaji Mbwana awe anapanda na kushuka, yani muda ambao anachukua mpira juu, basi ujue Simon Msuva yuko kwenye eneo la katikati, na ndio maana nikakueleza hapa kwamba kutokana na aina ya mfumo ambao timu ya taifa inatumia, hivyo hicho ndicho kikosi ambacho mwalimu moja kwa moja amekipangilia kutokana na aina ya mchezo hapo baadaye.